Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati tuelekee huko Teheran ambapo Iran imesema Israel na Marekani zitakuwa na uenda wazimu ikiwa zitaamua kushambulia vituo vyake vya nyuklia, na kuongeza kuwa itaashiria janga baya sana kwa eneo hilo. Hata hivyo, Iran imetoa onyo kwa Marekani pamoja na Israel kwamba zisithubutu kufanya shambulizi lolote katika ardhi yake, kwani Iran itaweza kufanya mashambulizi mazito ndani ya mataifa hayo mawili bila kujali hali ya taifa lolote. Onyo hilo limetolewa katika mahojiano ya kwanza kutolewa na waziri wa mambo ya nje wa Iran tangu kuapishwa kwa mpinzani wao mkuu Donald Trump. Hata hivyo, Iran imesema kwamba katika kipindi ambacho mataifa ya Marekani pamoja na Israel yatakutana na mkono mzito na mkono mrefu, ni katika kipindi hiki ambacho Iran imejidhatiti katika kila ukanda, katika kila mahali kupambana na adui yoyote. Hata hivyo, kauli ambayo ilitolewa na kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran aliwahi kusema kwamba watapambana na taifa lolote ikiwa ni pamoja na Marekani kama wataendeleza chokochoko katika kipindi hiki. Ikumbukwe waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz alipeleka barua kwa waziri wa ulinzi mpya wa Marekani Bwana Pete akisema kwamba katika miezi michache ijayo wanapanga namna ya kuishambulia Iran kutokana na chokochoko zake. Katika mahojiano maalum na Sky News katika mji mkuu wa Iran, Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, pia alimkejeli rais wa Marekani kwa kupendekeza kutoka nje kwa Wapalestina kutoka Gaza. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran alipendekeza badala yake wa Israel wapelekwe Greenland. Bwana Araghchi alialika Sky News katika wizara yake ya mambo ya kigeni ya Iran kwa mahojiano, akichukua fursa hiyo kuzungumzia kuhusu Israel kushambulia madai ya mpango wa silaha za nyuklia wa Iran kwa kuungwa mkono na Marekani. Anasema, tumeweka wazi na tupo tayari. Alisema zaidi kwamba shambulio lolote kwa vituo vyetu vya nyuklia ingekabiliwa na jibu la haraka na la uamuzi, lakini sidhani kama watafanya hivyo na itakuwa ni kichaa na uenda wazimu. Huu ni wazimu wa kweli, na hii ingekuwa kugeuza eneo zima kuwa janga baya sana. Hata hivyo, amesema kwamba kutokana na hali hiyo wameweka ulinzi imara wa kuweza kuzuia makombora katika maeneo yao yote ambayo yana vituo vya nyuklia. Katika mhula wake wa kwanza madarakani, Bwana Donald Trump alikataa kuunga mkono Marekani kwa makubaliano ya kimataifa kuhusu mpango unaodaiwa kuwa wa silaha za nyuklia wa Iran ambao ulisababisha urutubishaji wa madini ya uranium kuwa mdogo kutokana na kuondolewa kwa vikwazo. Iran ilisisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa madhumuni ya kiraia na ya amani. Hata hivyo, tangu Bwana Trump arejee kwenye makubaliano hayo, Iran imerejea katika kurutubisha madini ya uranium kwa viwango ambavyo havina malengo yoyote zaidi ya kutengeneza silaha za nyuklia, zilisema pia serikali za Magharibi. Trump amedokeza angependelea suluhu la kidiplomasia akisema mkataba mpya wa Iran ungekuwa mzuri. Lakini Araghchi amesema itachukua mengi zaidi ya hayo kwa Iran kushawishika kuwa inapaswa kuanza mazungumzo na Marekani kuelekea makubaliano mengine kutokana na kile kilichotokea na yale ya kwanza. Hali ni tofauti na ngumu zaidi kuliko wakati uliopita, alisema. Mambo mengi yanapaswa kufanywa na upande mwingine kununua imani yetu. Hatujasikia chochote isipokuwa neno nzuri, na hii ni wazi haitoshi. Kuhusu kuwaondoa raia wa Palestina katika eneo lao la ukanda wa Gaza na kuwapeleka katika mataifa mengine ya Kiarabu, Bwana Araghchi amesema kwamba Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anapaswa wapeleke wa Palestina katika eneo la Greenland ambalo anasema kwamba atalichukua kwa nguvu ama kwa namna yoyote ile. Waziri huyo wa mambo ya nje alipulizia mbali maoni ya hivi punde ya Bwana Trump kuhusu Mashariki ya Kati, pendekezo la rais aliyechaguliwa tena kwamba Gaza isafishwe kwa raia kuondoka Palestina, ambalo hili limezusha hasira katika eneo hilo zima. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.